Wakati wa shida, ndugu zangu, ni lazima tumtegemee Mungu. Wakati wa matatizo na wakati tunakabiliana na maadui na dhambi na mtesi wetu mkuu ambaye ni Ibilisi, ni lazima tumrudilie Mungu kwa maombi tukimlilia. Na Daudi ameielewa hiyo. Zaburi sura ya 3 inasema, E Jehova, kwa nini maadui wangu wamekuwa wengi sana? Alikuwa akizungukwa na maadui, walikuwa wakimzunguka, ni wengi mno. Kwa nini watu wengi sana wanainuka dhidi yangu? Kwa nini ni watu wengi sana wanainuka kwa upanga na kwa maneno? Wengi wanasema hivi kuhusu mimi, kunihusu. Mungu hata muokoa, hana Mungu huyo, hana wokovu huyo, amepotea kabisa. Kwa hivyo Daudi mbele ya maadui hao watesi wake anamgeukia Mungu, lakini anasema, lakini yeye wewe Jehova, wewe Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo, wewe ni ngao langu, sitawaogopa hawa maadui, hawa watesi, kwa sababu wewe ni ngao langu na unanizunguka na utukufu wangu na yule anayekiinua kichwa changu. Ni wewe ambaye unayekiinua kichwa changu, ni wewe ambaye unaniokoa. Hata kama wanasema ya kwamba sina wokovu, lakini wokovu ninao, nitamlilia Jehova. Kwa hivyo Daudi anajua kwamba ni Jehova peke yake ndiye anayesuluhisho, ni yeye ambaye anayemuokoa, ni yeye ambaye ni ngao lake, naye atanijibu kutoka kwenye mlima wake mtakatifu. Kwa hivyo Daudi anajua kwamba Mungu ni Mungu ambaye anayemjibu. Hastahili wokovu, lakini ni kwa neema amepata huo wokovu. Kwa hivyo nitajilaza chini na kulala usingizi. Daudi anasema nitapumzika, na usingizi hapa ni picha ya Sabato. Nitapumzika ili nimwachie Mungu afanye kazi, kwa sababu Mungu ndiye tegemeo langu. Unaona, nitalala usingizi, na usingizi ni picha ya kupumzika, ni picha ya Sabato, ni picha ya kumwachia Mungu afanye kazi. Unaona, ni jambo la kushangaza sana na la kusikitisha sana kuona Mkristo anaogopa washirikina, walozi, wachawi, anasahau ya kwamba Mungu ndiye tegemeo lake, Mungu ndiye ngao lake. Kwa hivyo siogopi makumi ya maelfu hawa wadui, hata kama wanakuja makumi maelfu, lakini siwaogopi. Kwa sababu gani? Mungu ndiye ngao langu na Mungu ndiye tegemeo langu. Kwa hivyo Jehova niokoe. Tena anasema Mungu ni wewe, uokovu wangu uko kwako, Mungu. Mungu wangu ni wewe ambaye uliyeahidi ya kwamba kiti changu kitakuwa cha milele kupitia Yesu Kristo. Kwa maana utawapiga maadui wangu wote kwenye utaya, utawapiga kofi kwa ushavu, utawapiga taya na utawavunja meno waovu wote. Kwa hivyo Daudi anayo confidence, anajua kwamba Mungu ndiye ngao lake, hata kama maadui wanainuka maelfu juu yake, lakini Mungu ndiye ngao lake, kwa kuwa wokovu ni wa Jehova, wokovu ni wa Mungu, wokovu ni wa Bwana. Kwa hivyo ni jambo la kujifunza katika hii Zaburi sura yake ya 3 ya kwamba watesi wetu wakubwa sisi kama Wakristo ni ibilisi na dhambi. Watesi wetu wakubwa ndo hawa. Watesi wetu wakubwa sio majirani wetu, sio maadui wetu wa kimwili, lakini watesi wetu wakubwa, maadui zetu wakubwa ni ibilisi na dhambi. Lakini tunayo matumaini kama Daudi hapa ya kwamba Mungu ndiye ngao letu na Mungu ndiye tegemeo letu. Tunapokabiliana na dhambi, tunapokabiliana na muovu na shetani na ibilisi, tunayo matumaini ya kwamba hapo msalabani Mungu amempiga taya shetani, amempiga kofi kwa shavu na amemvunja meno kabisa. Hata kama ananguruma, lakini ni kama simba anayenguruma na hana meno.
Kwa hivyo shetani anaweza akatujia na matatizo na shida na jaribu, lakini tunayo matumaini ya kwamba Mungu amemaliza kazi hapo msalabani kupitia kifo cha Yesu na kufufuka kwake, kwa sababu amempiga kofi, amempiga taya kwa shavu na amemvunja meno. Hawezi akatufanya kitu kwa sababu Mungu ni ngao na tegemeo letu.